Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena napenda niwakaribisha katika kipindi hiki chenye anwani isemayo alwajibu fil islam alikhlasu ma kathrati alamal. Kilichokuwa wajibu katika Uislamu ni ikhlasi. Ikhlasi maana yake ni kutenda matendo kwa ajili ya Allah tu, ma kathrati alamal, pamoja na kukithirisha kutenda matendo kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu Uislamu, alibratu fil islam laysat bikathrati al-amali fahasbu, kinachozingatiwa katika Uislamu si kukithirisha matendo tu. Innama alwajibu sihhatu al-ikhlasi lillahi, bali kilichokuwa wajibu ni kusihi ikhlasi kwa ajili ya Allah, ni kusihi unachotenda kuwa utende kwa ajili ya Allah, wa kathratul amal almuwafiq li sunnati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na kukithirisha kutenda matendo yanayowafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad jamaa rabbuna dhalika fi qawlihi ta'ala, na hakika Mola wetu ameyakusanya hayo katika kauli yake pale aliposema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Anasema Allah katika aya hii, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, na watu hawakuamrishwa isipokuwa walichoamrishwa wamwabudu Allah peke yake, mukhlisina lahu din, na wamtakasie yeye dini, hunafaa, wawe waongofu, wa yuqimu salata wa yutu zaka, na wasimamishe swala, waswali swala kwa ajili ya Allah na watoe zaka, wa yutu zakata, na watoe zaka kwa ajili ya Allah, wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini madhubuti. Hii ni Suratul Bayyina aya ya 5. Fajamaati hadhihi al-ayatu, basi aya hii imekusanya al-ikhlas, imekusanya ikhlas kwa maana ya kutenda jambo kwa ajili ya Allah, wa iqamata salati wa itaa zaka, na kusimamisha swala kwa maana kuswali swala kwa ajili ya Allah na kutoa zaka kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wal amal wa in kana kathiran, na amali hata kama zitakuwa nyingi kiasi gani, ma faqdi sihhati al-mu'taqidi, pamoja na kukosekana kusihi kwa yule anayeitakidi, yuridu sahibahu annara, basi umpeleka anayetenda amali hizo umpeleka motoni. Qala subhanahu wa ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mathura. Anasema Mwenyezi Mungu, qadimna ila ma amilu min amalin, na tutaziendea amali zao walizozitenda, faj'alnahu haba'an mathura, na tutazifanya mavumbi yaliyotawanywa. Hii ni Suratul Furqan aya ya 23. Tukufu Islam, hii maana yake watakayotenda amali bila ikhlasi na bila kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi siku ya Kiyama Allah hatozilipa amali hizo, hawatapata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala watendaji. Basi Mwenyezi Mungu atunusuru na atuafikishe kuwa na ikhlasi na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atuweze kutulipa amali njema ambazo tunazifanya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.